Katika kuhakikisha ile dhamira ya kufika nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, Simba imejaza upepo nyota wake kwa kuboresha posho na bonus zao kwenye michuano hiyo, hali itakayofanya mastaa hao kuvuna mkwanja mrefu wa mamilioni ya fedha. Simba iliishia robo fainali msimu uliopita wa michuano hiyo ya Afrika, ikiandika pia rekodi ya kuongoza kundi A mbele ya Al Ahly, AS Vita pamoja na El Merreikh, na msimu huu imepangwa kuanzia raundi ya kwanza kwa kuvaana na mshindi wa mechi ya raundi ya awali kati ya Jwaneng Galaxy ya Botswana na DFC Seme ya Jamhuri ya Afrika ya Kati, na ikitoboa hapo inaingia kwenye makundi. Mabosi wa klabu hiyo katika kuhakikisha timu yao inafanya vizuri msimu huu umetuma majina ya wachezaji 31 CAF, lakini ikaboresha posho na bonus kwa mastaa hao ili kuwapa mzuka wa kufanya kweli na kuandika historia ya aina yake. Uongozi wa Simba umeamua kuboresha posho walizokuwa wanazipata katika msimu au katika misimu minne iliyopita katika michuano hiyo ili kuhakikisha msimu huu mambo yanakuwa moto zaidi. Habari za ndani kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba zinasema kuwa posho za wachezaji wanaosafiri zimeongezwa kwa sasa hadi kuwa $100 zaidi ya shilingi 230,000 za kimataifa kwa siku katika mechi moja nje ya Tanzania. Hivyo kama watakuwa nje ya nchi kwa siku 5, maana yake kila mchezaji mmoja atapata $500 zaidi ya shilingi milioni 1 za Kitanzania. Inaelezwa uongozi huo haujaishia hapo, kwani pia wameboresha posho ya bonus ambazo hutolewa kila timu inaposhinda nyumbani na ugenini zaidi ya vile ilivyokuwa msimu uliopita. Msimu uliopita katika mechi ya AS Vita iliyoshinda bao 1-0 pale Kinshasa DR Congo, wachezaji wa Simba walipewa shilingi milioni 100 kama bonus yao, wakati ushindi wa nyumbani wa bao 1-0 dhidi ya Al Ahly, mchezaji mmoja alipata $4,000 ambayo ni zaidi ya shilingi milioni 8. Awamu hii tumejipanga zaidi na tumeweka uwekezaji wa kutosha katika masuala ya kiufundi ikiwemo kuboresha bonus za wachezaji wetu kuwa kubwa zaidi ya zile za awali, alisema mmoja viongozi kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakati tukiwa tunafanya naye mazungumzo kuhusiana na hichi ambacho kinazungumzwa. Lakini mapema Extra Online TV tulimtafuta Barbara Gonzalez ambaye ni ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye alisema kwamba mara zote huwa wanafanya uwekezaji wa nguvu katika benchi la ufundi pamoja na kuwapa bonus za kutosha wachezaji ili kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo watakwenda kushindana. Hata hivyo, msimu ujao tutafanya uwekezaji mwingine katika kuboresha bonus ya wachezaji wengi ili kufanya vizuri katika mashindano haya makubwa Afrika pamoja na yale ya ndani ili kufikia malengo yetu ya kila siku na ya kila msimu, alisema Barbara Gonzalez wakati akitupa taarifa hiyo. Huku kocha mkuu Didier Gomes da Rosa akisisitiza kuwa kiu yao ni kuona msimu huu wanafika nusu fainali ili kuandika rekodi nyingine ndani ya Afrika. Simba ndiyo klabu pekee ya Tanzania kuwania kufika nusu fainali ya klabu ya bingwa Afrika, sasa ligi ya mabingwa ya mwaka 1974 na pia kufika fainali ya kombe la Kafu mwaka 1993. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhusiana na uwekezaji wa wachezaji na kuwafanya wachezaji waweze kujitolea. Ila kama ambavyo tunafahamu sasa hivi klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ina wachezaji wengi zaidi na wachezaji bora ambao wanataka kuifanya klabu hiyo kujivunia kwa kile ambacho wameweza kukifanya. Lakini klabu ya Simba ikiwa tayari imewasilisha majina 31 ambayo yatasaidia klabu hiyo katika kufanya kitu ambacho ni bora zaidi na kuleta matokeo ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo mastaa wa Simba wajazwa noti mapema ndani ya klabu hiyo, na huku wakiendelea kutajwa baadhi ya mastaa ambao watakaoshiriki soka hilo, huku wakiendelea kufanya yale ambayo ni bora zaidi, huku Didier Gomes da Rosa akiendeleza kusema kwamba miongoni mwa wachezaji ambao tayari wamekwisha kutangulizwa au majina yao yamekwisha kupelekwa ni pamoja na hawa ambao nataka kukujuza kuhusiana na makipa ni wanne ambao ni chaguo lao la kwanza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa namsemea Aishi Salum Manula, Beno Kakolanya, Jeremia Kisubi pamoja na Ali Salim katika orodha hiyo ya ambao ni Ni makipa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini katika safu ya ulinzi ina mabeki 9 ambao ni Erasto Nyoni, Mohamed Hussein, Gadiel Michael, Inoki Enonga Varane, Israel Mwenda, Joash Onyango, Pasco Wawa, Kennedy Juma pamoja na Shomar Kapombe, huku eneo la kiungo likiwa na watu 12 ambao ni Abdul Somad Kasim, Bernard Morrison BM3, Dunkani Nyoni, Hassan Dilunga, Jimson Mwanuke, Jonas Mkude, Mzamiru Yassin pamoja na Pape Ousmane Sakho wakiwa katika eneo hilo kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho wanapaswa kukuendeleza ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini wengine ni pamoja na Peter Banda, Rally Bwalya, Sadio Kanouté pamoja na Tadeo Lwanga, huku kwenye ushambuliaji kuna nahodha John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Chris Mugalu, Yusuf Mhilu pamoja na Ibrahim Ajibu, lakini bila kumsahau Kibu Dennis ambaye tayari amekwisha kumalizana na Mbeya City, ambapo rasmi ni mchezaji ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivi sasa tunavyozungumza amekwisha kujiunga na klabu hiyo jijini Arusha kwa ajili ya kulisakata kabumbu. Lakini Simba ambao wataanzia hatua ya kwanza wao, kama watafanikiwa kutinga hatua ya makundi, watapata nafasi ya kuongeza idadi ya wachezaji 9 pekee ili kukidhi kanuni ya wachezaji 40 wanaohitajika katika ligi hiyo. Hii inaonyesha ni jinsi gani klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba inaendelea kujinoa vizuri na kufanya yale ambayo yatawasaidia, huku wakiendeleza kile ambacho wanapaswa kukiendeleza kwa kuhamasisha wachezaji, kwa kuwapa bonus kubwa ili waweze kufanya jitihada na waweze kuweka ushindani ndani ya timu, lakini pia wakiwa uwanjani waendeleze kile ambacho wanasema ni umoja kati ya wao wote wakiwa uwanjani ili kuleta matokeo mazuri katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ikumbukwe kwamba Young Africa na wao ni miongoni mwa watu ambao wamejiunga, lakini wao wakiwa wamepeleka wachezaji 28 tofauti na waliopeleka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo kwa sasa Barbara Gonzalez anasema wanajiwekeza vizuri katika kuleta yale ambayo ni bora zaidi ndani ya klabu hiyo ili katika msimu ujao waweze kufanya yale ambayo ni bora na atakao walipa wachezaji ndani ya klabu hiyo, ambapo kwa sasa wamezidi kuongeza dau kwa kila mchezaji na kila anayelisakata kabumbu ndani ya klabu hiyo kwa ajili ya kuleta matokeo mazuri baina yao na kufanya kile ambacho ni bora. Hayo ndio ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa unaweza tuandikia maoni yako kuhusiana na rekodi ambayo wamekwisha kuifanya klabu hiyo, ambapo mastaa wa Simba wajazwa noti mapema kabla ya kuanza hicho ambacho wanatarajiwa kukianza kutokana na kile ambacho wanatarajiwa kukifanya ndani ya klabu hiyo. Kilichobaki ni kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi, lakini pia tuwezi kumsahau Didier Gomes da Rosa kwa ajili ya kuwanoa zaidi wachezaji ili waweze kufanya yale ambayo yanapaswa kufanywa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia unaweza kutuandikia maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kinakuza soka la Tanzania, kinakuza kipaji cha wachezaji na inaongezea je nguvu wachezaji katika kulisakata kabumbu ili kupata matokeo ambayo ni bora zaidi ndani ya vilabu ambavyo vingine wanaendelea kucheza. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako, tutasoma muda wowote wakati wowote kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Unaweza kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kututembelea huko ambapo nimekwisha kukujuza. Lakini shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.